Alisisitiza tuongeze idadi ya watalii, tuongeze mapato yatokanayo na utalii, lakini muhimu zaidi tuongeze mazao mapya ya utalii. Sasa hapa tuna zao jipya. Huu ni utalii katika michezo, au kwa wale ambao wamekwenda kwenda shule kidogo wanasema sports tourism, ni ambapo michezo. Kwa hiyo makubaliano hayo yapo tayari na mtendaji mkuu wa Simba na mtendaji mkuu wa wizara wataweza kuyasaini mbele yenu. Na sisi wizara tunafarijika sana kwa sababu tunajua kuna wengine hawajui. Simba ndio klabu ambayo fan base katika mitandao ya kijamii inakuwa kwa kasi zaidi duniani. Sio Tanzania, duniani. Sasa ukiona fan base kwenye social media inakuwa kwa kasi hivyo, kwetu sisi ambao tunahitaji kutangaza utalii ni jambo la kujivunia. Kama wizara tumelipokea kwa mikono miwili, tunawashukuru sana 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 Simba kwa ofa hiyo, kwa mchango huo ambao mmeutoa katika kukuza utalii. Tuahidi wizara na taasisi zake zitaendelea kushirikiana na Simba Sports Club kwa wema huu ambao mmetutendea. Asante sana.
Tuoneshe jezi
Yeah.
kwanza.
Jamani, hii ndio sample ya jezi. Unaona Visit Tanzania.
Tanzania.
Tutaivaa kwenye ligi ya Champions, ligi ya mabingwa
Kwa sababu si unaona Kiingereza hicho? Ni kwa ajili ya ligi ya mabingwa.
Na kuna sample hii hapa nyeupe kama
Na hii
ya away.
away.
ni away kit.
Hii ya home tutavaa Dar es Salaam, hiyo tutavaa away.
Na unaona mlima Kilimanjaro. Ndio nembo ambayo tumeichagua kwa pamoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. I think now tunaweza kuenda kwenye signing ceremony ya MOU ili tukamilishe makubaliano haya.
Sign. Yes. You see? Sign na pass over. Just put a signature, afu nyingine anajazwa. Just put a signature, afu nyingine atajaza baadaye. Okay. Hizo kopi ziko tayari zije huko.
Mheshimiwa Waziri, tunaweza kupokea maswali.
Yeah. Sawa.
Wanahabari, wakati mtendaji mkuu wa wizara Dr. Kijazi pamoja na mtendaji mkuu wa Simba wakikamilisha zoezi hili kubwa la kusign MOU ya hili jambo ambalo tumekubaliana na lilotangazwa leo, kama mtakuwa na maswali kama yapo kwa ajili ya haya yaliyozungumzwa, sio ya usajili, sio ya haya ya Visit Tanzania na mchakato wake, karibuni sana muulize na.
Jitambulishe, unauliza swali.
Okay, mimi naitwa Juma Ali, natokea AFM Radio hapa Dodoma. Nina maswali mawili, moja kwa wizara na moja kwa Simba. Lakini kwanza niwapongeze Simba kwa hii hatua mliofikia kutangaza nchi, mmefanya jambo kubwa sana. Tunafahamu michuano, swali la kwanza kwa Simba. Tunafahamu michuano ya Afrika, kuna wakati kumekuwa na restriction nyingi za matumizi ya baadhi ya makampuni ambayo inazuia baadhi ya vilabu kama makampuni ya kubeti na kadhalika, kutokana na wadhamini ambao wapo pia kwenye mashindano ya Afrika. Hiyo inaweza kuwa imechangia tusione SportPesa ambao mlikuwa nao, ambao ni wadhamini wenu kwenye jezi zenu. Sasa hili la kutangaza nchi mmekuja nalo kwa
Mapenzi na uzalendo. Ushaona watu wamevaa jezi imeandikwa Liverpool, au Haji anapenda kuvaa jezi imeandikwa Manchester. Hata Manchester wenyewe hawamjui, lakini ni mapenzi yake kwa Manchester. Sio kwamba Haji anapata kitu fulani toka kwa Manchester, la hasha. Kwa hiyo Simba kuamua kutangaza utalii Visit Tanzania ni mapenzi kwa nchi yao, sio lazima wapate kitu, ni mapenzi.
That's it.
Kama ambavyo wewe utavaa imeandikwa Nike, wewe Nike wanakujua kuvamia mle. Kwa sisi kama wizara tunajua tumetunza hizi attraction. Kwenye nembo pale kuna mlima Kilimanjaro, tunautunza ule. Kuna watu wameajiriwa na wanalipwa pesa nyingi kuutunza ule. Kwa hiyo hii sisi tunaipongeza kwa sababu ni uzalendo wa Simba. Na hapa sasa katika dunia ya leo unapoona brandi mbili kubwa zinaungana, maadui lazima wawe na wasiwasi.
Sure.
Hapa brandi mbili kubwa zinaungana. Brandi ya kwanza ni klabu bora, klabu namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Hiyo sio mimi, ni ranking za CAF na za FIFA. Ukiangalia kwenye takwimu, Simba ni klabu namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Hiyo ni brandi iko juu. Lakini na sisi kwenye utalii Tanzania ni brandi kubwa.
Sure.
Kwa hiyo brandi mbili zinapoungana kibiashara, lazima maadui wawe na wasiwasi. Maadui wa Simba watakuwa na wasiwasi na maadui wa utalii Tanzania watakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ningetamani kuona jambo hili linakuwa, yani mwakani lisiwe hivi, liwe kubwa zaidi. Siku zote maendeleo ni kwenda mbele. Ukifanya jambo ambalo ulifanya mwaka jana, haya sio maendeleo. Kwa hiyo mimi natamani kuona kwamba jambo hili mwakani lichukue sura nyingine. Inawezekana tukawaunganisha hata ATCL wawe third partner. Yaani sasa tutasaini watu watatu sasa, kwa mfano Simba, Wizara na ATCL. Sababu tuna ndege Mheshimiwa Rais amenunua, nazo ziingie kwenye hii package. Unaona jinsi tunavyokuwa eh? Sasa vilabu vingine navyo vikifikiria kama Simba, nchi itakuwa imesaidiwa sana. Asante.
Jana tulifanya kikao na Mheshimiwa Waziri na wadau mbalimbali wizarani kuhusu makubaliano. Ya kwanza, MOU ni kwa ajili ya msimu, iwe permanent space kwa ajili ya wizara. Na tunapoenda kwa mfano msimu mpya tunaweza kuchagua logo nyingine, labda Visit Serengeti au Visit Kilimanjaro. Kwa tumesema ngoja tufanye trial ya Visit Tanzania katika Champions League. Tunapomaliza msimu tunakaa tena tunaangalia kit kwa ujumla. These are all the commercial space kwenye jersey. Kuna sleeve, kuna nyuma, kuna kaptula, kuna vitu vingi tunaweza kufanya. So tumesema kwanza tuanze na Champions League. Tunapomaliza tuna explore commercial space zote, na sisi kama Simba tuko tayari kuchangia permanent space kwa ajili ya wizara. Ni mchango wetu kwa ajili ya Tanzania, sababu tunajua tunapoelekea tuna wajibu wa kutangaza nchi yetu kupitia social media, kupitia jezi, na pia wachezaji wetu wanapotembea. Kwa mfano tuko Dodoma au tukienda Mwanza, tukienda Mtwara, Arusha, Kuna tourist attractions nyingi, na sisi kama Simba tuko tayari pia tunapoenda kwenye mechi zetu za ligi tuna combine kwa ajili ya tourist attractions, ili tuna tick mechi yetu ya ligi na pia tuna tick sehemu za utalii kwenye nchi yetu. Ndio ile itakuwa long term partnership, bado tunaandaa ile mkataba.
Na kwa niaba ya wanahabari niwashukuru sana. Najua sasa na nyinyi mtakwenda kujitolea sasa kama ilivyojitolea Simba kutangaza utalii wa nchi yetu. Hafaidiki waziri wala Dr. Kijazi wala Simba peke yake. Sisi wote hapa kama Watanzania, ukuaji wa utalii wetu unaifaidisha nchi yetu. Kwa hiyo wote tunaingia katika hiyo furaha na hiyo fursa adhimu. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu wanahabari, kama mnavyoendelea kuandika mengi mazuri ya Simba na pale kunapotukosoa, basi katika hili tunategemea na nyinyi kutusupport, kusupport wizara, kusupport utalii na kusupport mpira wenu. La mwisho ambalo labda hatukulisema hapa, iwapo timu kama itafuzu kwenda quarter finals, kwenda semi finals ambazo ndio target ya mwaka huu ya Simba, target yetu ni semi finals au kwenda finali, basi kipindi chote hicho tutakuwa tunaendelea kuvaa Visit Tanzania as long as ni kwenye Champions League. Nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri, shukran sana Dr. Shukran, Madam shukran, asanteni sana, muwe na mchana mwema.